Naitwa Maanya Juma Maanya, diwani wa kata ya Mbagala Kuu. Leo nimekuja kuungana na walimu na wanafunzi na wazazi wa shule ya sekondari Mbagala, wenyewe wanaitwa Mbagala High School. Ni mahafali ya 18. Mimi ninashukuru kwamba nimeweza kushuhudia vipaji na maonyesho mbalimbali ya kitaaluma kutoka kwa watoto hawa. Kikubwa nilichokiona, watoto wamejiandaa kumaliza kidato cha 4 na tumewaasa wakafanye vizuri kwenye mitihani yao ya taifa, na wao wameahidi wataenda kufanya vizuri, na tuwatakie kila la heri kwenye safari yao ya elimu. Kikubwa tunatambua shule hii ni kubwa na ni shule kongwe. Ilianza kama shule ya kata, ikaenda tarafa, na sasa hivi ni shule ambayo inategemewa kwenye manispaa ya Temeke. Na kwa bahati nzuri wanafanya vizuri katika mitihani yao ya taifa, wakiwepo kidato cha 4 na kile cha 6. Mwaka 2023-24 kidato cha 6 shule iliongozwa katika matokeo ya mtihani wa taifa ikiwa ya kwanza. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia kwa watoto wetu, kwa shule yetu, lakini tuwape kongole zaidi walimu ambao wametengeneza matokeo haya. Pamoja na yote wameelezea baadhi ya changamoto zikiwemo uzio, ukosefu wa walimu wa sayansi. Tulichowasihi ni kuanza jitihada za kutatua changamoto hizo. Mimi kama diwani wa kata hii nimewaahidi kuanza kuwashirikisha wadau mbalimbali wa elimu, wakiwepo wazazi na wafanyabiashara wanaotuzunguka kwenye maeneo yetu. Tunataka kuanza jitihada za kujenga uzio wa shule hii, na mimi nitaanza kwa kuwashika mkono kuleta mifuko 20 ya simenti, na kwa bahati nzuri tofali za kuanzia zipo, hivyo tutaanza kujenga kwa haraka zaidi. Wito wangu kwa wazazi ni kuwaomba watambue kwamba jukumu la ujenzi wa shule sio tu kwa serikali. Kwa hiyo sisi wazazi tunatakiwa tuanze jitihada za kuhamasishana, kuchangia ili shule hii iweze kutatua changamoto hizi, ikiwepo angalau hata kuchangia tofali ili tuweze kujenga uzio. Lakini zaidi swala la walimu wa sayansi ni swala la kitaifa. Ninaamini serikali inafanya jitihada za kuhakikisha walimu wanapatikana. Na hapa pia tumewaeleza kwamba serikali inatambua changamoto hizi, lakini pamoja na yote tumewasihi watoto wajiandae kuanza kuendelea na masomo yao, kwani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ametengeneza mazingira ya watoto wao kuendelea masomo yao ya kidato cha 5 na cha 6 na wale wengine wanaoenda kwenye vyuo vya ufundi. Hivyo basi ninawasihi watoto wajiandae kuendelea na masomo yao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mariam Mushi, ni mkuu wa shule Mbagala Sekondari. Leo ni graduation ya 18 ya kidato cha 4 kwa mwaka huu 2024. Mimi nikiwa kama mkuu wa shule najisikia furaha sana. Watoto tumewalea, wamekuja hapa kutokea form 1 mpaka leo ni miaka 4. Tukiwa kama wazazi tuna furaha kubwa kwa kweli kwa kufika hapa salama. Changamoto kubwa hasa, changamoto zipo zingine ni za kawaida, na tunashukuru serikali inaendelea kututatulia changamoto moja mpaka nyingine, lakini changamoto kubwa sana ni changamoto ya uzio. Na changamoto ya uzio kama ambavyo nimeeleza katika taarifa yangu, tumemwomba mgeni rasmi ambapo ni Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mbagala Kuu aungane na sisi katika kushiriki, tushirikishe wadau ili tuanze ujenzi wa uzio hata kidogo kidogo, na imani haba na haba hujaza kibaba. Changamoto ya walimu ipo, lakini ni walimu wa sayansi, ambayo hiyo na imani ni changamoto ya nchi nzima, na serikali imekuwa ikijitahidi kutuletea walimu. Hivi ninavyoongea na kama wiki moja tu tumeletewa mwalimu wa somo la kemia. Kwa hiyo kusema za kweli wanajitahidi hivyo hivyo kidogo, kwa sababu hii ni changamoto ya nchi. Hakuna shule ambayo haina shida ya walimu wa science, maana walimu wa physics, hesabu, biology, masomo hayo ya science pamoja na hisabati. Nimemwalika mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa diwani, kwa sababu kwanza yeye hapa shuleni, hii ni shule yake, yani yeye ni kama mlezi wetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sana hasa hii ajenda yetu ya uzio, tulikuwa tunatamani tuianze sisi wenyewe, akiwa na yeye pia ni mmoja wetu katika familia hii. Tuanze ili hata hao wadau wengine waone angalau na sisi tutakuwa tumeshaanzisha kitu. Kwa hiyo ndio maana tukaona bora tumuite yeye kama mlezi wetu ili tushirikiane pamoja.
Baada ya hapo tutashirikisha na wadau wa nje zaidi, baada ya sisi wenyewe kuwa tumejitahidi angalau hatua fulani.
Kwa majina naitwa Muhsin Salum Hussein, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Mbagala High School. Leo ni siku yetu maalum, siku yetu pendwa ambayo wanafunzi wengi walikuwa wanasubiri kwa ajili ya kuhitimu miaka 4 tuliohitimu hapa shule tuliosoma. Katika kusoma kuna mambo mengi, vingi vipindi vigumu tunavipitia wanafunzi, mengine mambo ya familia na mambo mengine mbalimbali. Ila yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tufikisha hapa leo. Na kuna wengine ambao hadi sasa hivi wanatamani kuhitimu ila bado wamefeli, wamesha njiani toka form 2, na sasa hivi wengine bado wengine wafukuzwa shule kutokana na makosa ya kukosa ni nidhamu. Ila Mbagala kwa hali kubwa inajitahidi kwa masuala ya nidhamu na kuweka sawa. Shule hii ina walimu wazuri na vitu vingi vizuri, ila inaendelea jitihada ya zaidi kuhusu mambo ya shule kuongezewa au kuongeza kwa ajili ya kuleta ufaulu mzuri wa shule. Kama mfano uzio wa shule pia uhitajike uwepo Mbagala High School. Inachangia watoto wengi sana kuwa na utoro na kutokuwa na performance nzuri ya shule. Chingine tutajia wingi wa walimu Mbagala uhitajike, wanafunzi ni wengi, walimu ni wachache. Kwa inahitajika yani uzuri walimu bora wenye elimu zao waje Mbagala kufundisha, kwa sababu hii ni shule kubwa ambayo inaleta wanafunzi wengi kila mwaka, kila form huwa anafika hadi 200 na ila walimu wengi, walimu wachache, wanafunzi wengi. Kwa hiyo tunaomba iwe chocheo ya kuongezeka kwa walimu shule ya Mbagala High School kwa ajili ya ufaulu vizuri wa form 4 na hata pia wanaotuacha na watakao kuja baadaye.
Kwa majina naitwa Royce Lucas Linje, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 Mbagala Sekondari. Leo ni siku yetu ya mahafali ya kidato cha 4 ambayo tunasherehekea kuhitimu kwetu kidato cha 4. Pia haikuwa rahisi kufika hapa, ilikuwa ni safari ndefu ambayo ilikuwa yenye changamoto nyingi. Tumepitia changamoto nyingi, kama kuna wengine walifeli kidato cha pili, kuna wengine tuliwapoteza walifariki, but kwa hapa tulipo tunasema tu asante na tunamshukuru Mungu. Wito kwa wanafunzi wenzangu ambao wamebaki, na washauri sana wasome sana, pia wamtangulize Mungu katika mambo yao yote. Pia katika swala la kusoma sio rahisi, japokuwa wakaze nini? Wakaze buti, wapambane, wasome kwa bidii. Hivyo vitu haviji kwa rahisi, lazima upambane, lazima upitie shida kama hivyo.